Iteni hapa kwa ajili ya kuwajulisha kazi ambazo Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga limefanya kwa kipindi cha mwezi mmoja kupitia wananchi wanaochukia uhalifu. Tumefanikiwa kukamata watuhumiwa wanne wanaojihusisha na ukataji wa mapanga, mmoja akiwa yeye ni kama mdhamini, anawapa pesa wanafanya uhalifu huo. Na katika mahojiano wote wamekiri kufanya matukio hayo maeneo mbalimbali. Tunakamilisha taratibu tuweze kuwafikisha mahakamani. Lakini pia tulikamata watu wanaojihusisha na ramli chonganishi kama mnavyoona vibuyu vyao hivyo hapo. Tulipata taarifa pia kwamba kuna mahala ambapo kuna risasi zimefichwa. Tulipopekua tukazipata hizo risasi hizo hapo mnazoziona za bunduki aina ya rifle pamoja na bastola. Lakini bado tunaendelea kuchunguza, kufuatilia kwa karibu wahusika wa tukio hilo. Sambamba na hilo, katika operesheni mbalimbali tumeweza kukamata bunduki 5, rifle 4, Mark 4 moja pamoja na risasi za shotgun na pistol ambazo ni zaidi ya 300. Bunduki hizi wamiliki wake wanazimiliki kihalali, lakini wanakodisha kwa watu wengine au kwenye makampuni ya ulinzi, jambo ambalo haliruhusiwi kisheria. Wewe kwa matumizi yako, sio kukodisha. Kwa hiyo tumezikamata bunduki hizi na tutaangalia namna ya kuwashughulikia hao waliokuwa wanazikodisha. Ya SGR, ujenzi wa reli ya mwendokasi, tumefanya operation kule pia tukakamata lita zaidi ya 300 za mafuta pamoja na tairi zile pale na hizo waya mesh. Kwa kipindi cha mwezi huu pia tumeweza kufikisha mahakamani kesi mbalimbali na tumefanikiwa kesi 33 zilizokuwa na watuhumiwa 41. Jeshi la Polisi linaendelea na operesheni mbalimbali hapa mkoani Shinyanga maeneo yote, na linaomba ushirikiano huu ulioonyeshwa na wananchi uendelee ili kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa salama.